Moja kati ya stories ambazo zimetrendi sana takriban wiki kadhaa zilizopita ni story ya kupigwa kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni mjasiriamali anayefahamika kwa jina la Shishi Baby Shilole, ambaye alishushiwa kipigo na aliyekuwa mumewe Uchebe. Sasa leo kupitia Clouds TV, Shilole ameweza kufunguka sababu kuu iliyomfanya apigwe na mume wake, mume wake huyo anayefahamika kwa jina la Uchebe, mpaka kupelekea kudai taraka. Karibu sana kwenye E Trending ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambapo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya, subscribe YouTube channel ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops na computers aina zote. Unaweza kuwapata Instagram, wanapatikana kwa jina la lifeline_tz. Lakini pia Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15 ndio ambao wanatupa nguvu sisi Rick Media kusogezea story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na habari nzuri ambayo wako nayo sasa hivi Tecno ni kwamba ukitembelea maduka yote ya Tecno Tanzania na ukanunua simu yoyote ya Tecno kama Camon 15 lakini pia Spark 5, unaweza kuingia katika draw ambayo itakuwezesha kushinda mpaka gari aina ya IST kupitia promotion yao mpya ya sasa ambayo inaitwa Vimba Season. So tembelea maduka yote Tecno uweze kupata bidhaa yako ya Tecno na mwisho wa siku unaweza kaibuka kuwa mshindi wa gari aina ya IST. Sasa tuendelee na hii story ya Shilole ambayo ameweza kupiga story na Clouds TV na kufunguka kwa undani sababu kuu ambayo ilimfanya aweze kushushiwa kipigo na aliyekuwa mume wake Uchebe. Kwa mujibu wa Shilole ambapo alizungumza na Clouds TV kupitia mtangazaji Caesar, Shilole amesema kwamba sababu kuu iliyomfanya apigwe ilikuwa ni kuuliza kuhusiana na tetesi za mume wake huyo kuzaa nje ya ndoa. Tunafahamu kwamba Shilole na Uchebe walikuwa kwenye ndoa. Sasa kwa mujibu wa Shilole anasema kwamba alipata tetesi kwamba mume wake amezaa nje ya ndoa. So Shilole anasema kwamba aliamua kumuuliza kupitia njia ya simu kwamba nimesikia hili na hili mume wangu, je, ni kweli? Naambia Shilole baada ya kurudi nyumbani tu amefika akamsalimia pale, jamaa akakausha kimya, Shilole akaenda zake kulala. Na jamaa Shilole anasema kwamba alishtukia tu amepigwa tu ngumi ya sikio na zingine zikafuata. So kipigo kilianzia hapo baada ya Shilole tu kuuliza kuhusiana na tetesi za mume wake kuzaa nje ya ndoa. Unaweza kumsikiliza hapa Shilole akizungumzia.
Kwa sababu of course najua kama kuna habari zisikiaga mume wangu amezaa na mwanamke, mimi nikaikataa, lakini maneno yapo. Siku nimepigiwa simu, nikamwambia, nikampigia mume wangu, nikamwambia mume wangu, salamu aleikum. Kuna habari nimeisikia. Kuna dada umezaa naye yuko Afrika, Afrikana sio Afrika sana. Je, hii habari vipi? Unajua alichojibu? Sidhani kama mume na au mke anaweza kumjibu hivyo mke wake. Kanijibu, ndio. Wewe si hutaki kuzaa na mimi? Ndio nimezaa ndio. Niliingia kwenye gari nikalia. Nikasema Uchebe anatija kunijibu namna hii. Yule mume wangu. Akasema sawa. Nikamaliza biashara yangu sasa fulani nikarudi hapa. Nikapaki gari hapo nyuma. Nikaingia na nikuta anacheza PlayStation. Nakumbuka PlayStation nimenunulia mimi kutoka Oman. Nikamwambia, salamu alaykum, yao. Hakuitikia. Salamu alaykum mara ya pili. Hakuitikia, yuko busy anacheza PlayStation tena. Nikasema sawa, kwa sababu nimechoka, ikaeka kama ambavyo unavyojua ikaeka za 77. Nikajilaza kwenye kiti kiko ndani cha njano huko VIP. Siza, nimelala zangu hivi hapa ndani kuna kabeti ambako nilikuwa naekea pesa zangu za 77. Hapo nilikuwa niliuza sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimelala hivi. Niliamshwa na ngumi ya sikio moja babu kubwa. Kastuka, kakaa. Sijakaa mimi kata ngumi nyingine. Nisikilize. Ananiambia. Na alivyo na sura ngumu yule kaka. Alafu mwangalia akikasirika. Wewe ulichokuwa unaniambia kwenye simu ongea hapa na mimi. Ha? Nikamwambia nilichokuwa nakwambia nilivyokuambia hivyo na nimekuita kuamsha na mimi nimekusemesha nataka kuongea, hutaki kuongea na mimi. Naomba nimetaka kulala. Sijamaliza kujibu nimekula ngumi ya mbavu. Nikatapika. Nikainuka, nikamkaa, nikamwambia mume wangu nalia na maumivu huku nasikia masikio nafanya zii, huku nafanya zii. Nikamwambia mume wangu, kwa nini unanipiga namna hii? Kwa nini? Nimekukosea kitu gani? Kukuuliza haya mambo unanipiga hivi? Hujali, Unavyonipiga hivi huangalii wala kuonea huruma. Siza, kauli alioniambia ndio kauli imemwacha mimi nimwache UCHEBE. Sikujali. Alinijibu, narudia tena, nimeshapigwa mara 26.
Sio ngumu.
Ile ilikuwa 27 kwenda 30. Alinijibu hivi, watoto si wa kwako, kwani wa kwangu. Nilijiangalia nikasema, Mungu wangu, na niko ndani peke yangu, na mara nyingi akinipiga, mara nyingi nakuwaga peke yangu, sina msaada. Huyu mwanaume hajali watoto wangu. Can you imagine sasa mimi nahangaika kwa ajili ya watoto wangu every time, every day. Na sacrifice kwa ajili ya watoto wangu wasome vizuri, wapate hela. Alivyonipiga vile, alafu hakujali, niliumia. Nikatoka nje, kamkuta kuna kaka anaitwa Jula, rafiki yake Chege. Wote walikuwa wanasikia ugomvi humu ndani, anaponipiga na Nikamwambia Shishi, nasikia unapigwa ndani. Nikamwambia ndio nimepigwa. Nikamwambia naomba tafadhali nichukue, siwezi kuendesha gari, nipeleke kwa
Pia Shilole amegusia hili swala la kipigo, anasema kwake kwamba sio jambo geni sana, ila kwa UCHEBE ilikuwa ni too much. Kupigwa na mwanaume sijaanza leo. Tangu mwanaume wangu wa kwanza aliyenioa nikiwa na umri wa miaka 18 alikuwa ananinyanyasa na kunipiga sana, ila kipindi hiki cha UCHEBE imekuwa too much. So hayo ni baadhi tu ya maneno ya Shilole alipokuwa anapiga story na Clouds TV kuhusiana na swala zima la kipigo. So Shilole bana, inasemekana anasema kwamba kipigo kwake ni kitu cha kawaida kwa sababu toka ameolewa akiwa na miaka 18 na mume wake wa kwanza alikuwa anapigwa hivyo, lakini kwa UCHEBE imekuwa ni too much kiasi cha kwamba mpaka sasa ameona kwamba inatosha, bora endelee tu na maisha yake. Lakini pia Shilole amezungumzia swala la baba yake mzazi, anakwambia yeye alikuwa hamjui kabisa baba yake mzazi, hakupata nafasi ya kumfahamu kabisa baba yake mzazi, na amekuja kumfahamu hivi karibuni tu. Na kwa mujibu wa Shilole, nikinukuu maneno yake, anasema kwamba mama aliniambia baba yangu aliondoka nikiwa na tambaa, hakurudi tena. Sasa hadi nafikisha miaka 7 sikuwahi kumuona baba. Hadi mama anafariki sikuwahi kumuona baba, sikuwahi kupata historia yoyote kuhusu baba. Niliambiwa kuwa baba yangu yupo ila sijawahi kumuona, anaitwa Mzee Mohamed Yusuf. Nimekuja kujua juzi tu kama miaka 3 iliyopita. Umeona, wababa wengi wameibuka wanasema mimi mtoto wao. Hayo ni maneno ya Shilole alipokuwa anazungumza na Clouds TV juu ya ishu yake ya mzazi ambaye ni baba yake mzazi. Anasema kwamba yeye hakupata nafasi bana ya kumuona baba yake, na juzi tu ndo amepata kumuona baba yake mzazi. Lakini pia watu wengi wameweza kuibuka kusema kwamba yeye wao ndio baba zake, lakini Shilole mwenyewe anakuambia kwamba baba yake mzazi hakuwahi kutambulishwa rasmi na mama yake kwamba huyu ndio babake mzazi. You can drop your comment hapa chini, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops na kompyuta aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15, ambapo sasa hivi bana wana promotion yao mpya as I told you kwamba unaweza kuingia kwenye draw ya kushinda mpaka IST, ukiingia katika maduka yoyote yale ya Tecno Tanzania na ukanunua simu aina yoyote ya Tecno Tanzania, basi moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye draw ya Vimba Season ambapo utashinda mpaka gari aina ya IST. So cha kufanya, tembelea maduka yote ya Tecno Tanzania, mwisho wa siku uweze kuibuka mshindi katika msimu huu wa Vimba Season. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, I'm out.